Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako ambazo zimeendelea kuwa pamoja nasi. Umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Umetujalia neema ya mapumziko mazuri sisi pamoja na watu wote kwenye malango ya nyumba zetu, na imekupendeza tena Jumapili ya leo kutupa nafasi nyingine tukautafute uso wako, ili Bwana tukaweze kula na kunywa mbele zako. Leo ni siku nyingine nzuri, watoto wako tunaopenda kukusanyika katika makusanyiko yetu ya ibada zetu. Tunakubariki Mungu wa neema yote kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo Roho Mtakatifu unatupa, na ninaomba ukatufadhili, ukatutunze na utujalie neema ya siku nzuri ya kusanyiko, ya makusanyiko mazuri katika ibada zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu ukanene nasi na kutuhudumia kwa namna ya kipekee kabisa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni kutukirimia nafasi ya siku nzuri ya Jumapili ya leo, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 5 ambao Bwana ametupa tukaweze kujifunza neno lake kwa utukufu wa jina lake. Na kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye tuliambatana pamoja katika maombi ya kufunga tangu Ijumaa, jana Jumamosi, lakini pia leo Jumapili tunaendelea na maombi yetu. Na kama unavyojua, Jumapili huwa ni siku pekee ambayo huwa tunafanya maombi maalum ya kumsihi Mungu kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Huwa ni maombi maalumu na ya kipekee sana ambayo huwa tunapenda kuyatumia, na kwa namna ya kipekee tumeendelea kumwona Mungu akituhudumia kupitia katika maombi haya. Leo nina somo maalumu ambalo ninataka nijifunze pamoja na wewe kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa habari ya kumzimisha Roho Mtakatifu na kumpinga Roho Mtakatifu. Ijue tofauti ya kumzimisha Roho Mtakatifu na kumpinga Roho Mtakatifu. Ninataka uzijue tofauti hizi ziweze kutusaidia kujifunza jambo siku nzuri ya Jumapili ya leo. Waefeso sura ile ya 4, tutaanza na somo hili, amini na fungu hili. Waefeso sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 25 mpaka wa 32, anasema: basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana sisi tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Chungu wowote na ghadhabu na hasira na makelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mpendwa mwana wa Mungu, kitu cha kwanza ambacho ninataka tukiangalie kwa pamoja ni namna ambavyo tunaweza tukamhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Hiki ndicho kitu cha kwanza ambacho ninataka tukitazame kwa upana, kwa jicho la rohoni. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Katika maisha ya kumtumikia Mungu, mara kadhaa, mara nyingi tumemuhuzunisha Roho Mtakatifu. Na maandiko yanapozungumza kwa habari ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu, ni dhahiri kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai. Huwezi ukakikasirisha kitu ambacho sio nafsi hai. Tunakasirisha vitu ambavyo ni nafsi hai. Na ni dhahiri Ni dhahiri, tunaona ni dhahiri kabisa kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai. Inaweza ikahuzunishwa, inaweza ikakasirishwa. Roho Mtakatifu anaweza kakasirishwa. Roho Mtakatifu anaweza kahuzunishwa. Kuna mambo mengi ambayo huwa tunayafanya tunamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingi tunavifanya ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Attitudes zetu mbaya, tabia zetu mbaya, mawazo yetu mabaya, mazungumzo yetu mabaya, matendo yetu mabaya, hasira, matukano, uongo, maneno yaliyo maovu huwa vinatufanya tumuhuzunishe Roho Mtakatifu. Uchungu, ghadhabu, hasira, makelele, matukano na kila namna ya ubaya huwa vinatufanya tumuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Roho Mtakatifu huwa anahuzunika. Roho wa Mungu huwa anahuzunika mno tunapokuwa tunafanya vitu kama hivi. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu inaleta madhara makubwa sana ndani yetu. Maana yake ni nini? Hawezi akakubali kwenda pamoja nasi. Huwa anajitenga katika mambo ambayo tunamuhuzunisha. Inazuia maisha ya kiungu ndani yetu tunapomhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa anajisikia vibaya tunapokuwa tuna mienendo miovu. Huwa haoni sababu ya kutembea na sisi kama tunasimama kwenye mambo ambayo yanamhuzunisha yeye. Roho Mtakatifu yeye anapenda kukaa kwenye mazingira ya usafi, mazingira ya utakatifu. Tunapoleta michanganyo kwenye maisha yetu, yeye huwa anahuzunika, huwa anahuzunika kwa namna ya ajabu mno. Roho Mtakatifu huwa anahuzunika mno. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni kufanya au kusema jambo lolote lile ambalo litakatisha, litasimamisha au kuzuia kabisa utendaji au uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kama mtu mmoja mmoja au kama kanisa. Kwa lugha nyingine, kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni kumwekea Roho Mtakatifu mipaka kwenye utendaji wake kwa kukataa uongozi wake, maonyo yake au ushauri wake unaolenga kutuwezesha kutekeleza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Huwa vinasababisha kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Sasa nimetamani niangalie hivi vitu vyote viwili, kumhuzunisha na kumzimisha Roho Mtakatifu, kwa sababu ni vitu ambavyo huwa vinarandana. Kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 anasema msimzime Roho wa Mungu. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema msiuzimishe moto wa Roho Mtakatifu. Pendo mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu kuna namna ambavyo huwa anataka kujidhihirisha kwenye kanisa. Kuna namna huwa anataka kujidhihirisha kwenye maisha yetu kama watoto wa Mungu. Huwa anataka sana kujidhihirisha. Huwa anataka sana kujidhihirisha. Sasa ni shauku ya moyo wangu, mpendwa mwana wa Mungu, uelewe mambo haya mawili ambayo huwa ni hatari sana kwa mustakabali wa maisha yetu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Anayo nafsi ambapo ndani yake kuna hisia, na kwa jinsi hiyo anaweza kufurahi au anaweza kuhuzunishwa. Matokeo ya kumhuzunisha Roho wa Mungu ni mabaya sana kwenye maisha yetu kama wanadamu au pia kama kundi, kama kanisa. Ingawa pamoja na kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe anaweza akahuzunika, madhara mabaya huwa yanatupata sisi wanadamu. Sisi ndio huwa tunaathirika zaidi. Kwa hiyo ninataka uone utofauti huu wa kumhuzunisha na kumzima Roho Mtakatifu. Kumzimisha Roho Mtakatifu, unaelewa kwamba Roho Mtakatifu ni moto wa Mungu ndani yetu. Ni moto wa Mungu ambao Mungu mwenyewe aliuwasha ndani yetu. Kwa hiyo tunapomzimisha Roho Mtakatifu manake ni nini? Tunamwambia Roho Mtakatifu full stop, hatutaki utendaji wako kazi ndani yetu. Tunauzima utendaji wake katika maisha yetu. Manake tunakataa uongozi wake, tunakataa maonyo yake, Tunakataa ushauri wake. Kwenye Isaya 63 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamuhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Anamzungumza Roho Mtakatifu na kanisa la Israeli lilivyokuwa likisafiri kutoka Misri kwenda Kanaani. Analisimulia Mungu kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba katika mateso yao yote Mungu alitembea pamoja nao na kuwaokoa kwa mapenzi yake na kwa huruma zake. Na aliwakomboa, aliwainua, akawachukua siku zote. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao walimuasi Mungu, wakamuhuzunisha Roho wake Mtakatifu. Katika safari yao wana wa Israeli, wewe wajua mpendwa mwana wa Mungu, ukisoma maandiko yanaonyesha namna ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akitembea kwa namna ya kipekee juu ya kanisa la Israeli. Alikuwa akitenda ishara, miujiza na maajabu isiyokuwa ya kawaida. Lakini haikuchukua muda, kanisa la Israeli liliasi kwa dakika chache tu, lilimwasi Mungu, likafanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu aligeuka, Roho Mtakatifu aligeuka kuwa adui wao, akapigana nao. Mtumishi wa Mungu, napenda kumuita Mtume Stefano, anajaribu kuzungumza kwa lugha ya kipekee kwenye Matendo sura ya 7 mstari wa 51. Anawazungumzia hawa kanisa la Israeli, anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotairiwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu, kama baba zenu walivyofanya na ninyi vivyo hivyo. Kwenye Zaburi ya 78 mstari wa 40 mpaka 41 anasema, walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani, wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampaka mpaka mtakatifu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Maandiko haya yanatufanya tujue kwamba kumbe Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunishwa kupitia uasi wetu, uasi wa mawazo yetu, uasi wa nia zetu, uasi wa matendo yetu. Unaweza ukatufanya tukamhuzunisha Roho wa Mungu, tukauzima utendaji kazi wake ndani yetu. Neno uasi lina maana ya kupinga maelekezo au kukataa kuwa chini ya mamlaka au utawala wa Mungu, na kwa jinsi hiyo kupingana na mamlaka husika. Bwana Yesu anatamani kutawala maisha yetu, mpendwa mwana wa Mungu. Mara kadhaa tumefanya makosa kukataa mamlaka yake, kukataa utawala wake. Juzi nilifundisha moja ya eneo ambalo kama tukitaka tumruhusu Mungu kutuonekania, kujidhihirisha kwenye maisha yetu, lazima tukubali yeye aweze kutawala kila eneo la maisha yetu. Atawale vinywa vyetu, tusinene uongo sisi kwa sisi. Atawale miili yetu, miili yetu isiwe ya kuwaka tamaa na tamaa za dunia hii na mambo ya dunia hii. Anatamani kututawala. Pale tunapopinga maelekezo au tunapokataa kuwa chini ya mamlaka au utawala wa Roho Mtakatifu, hiyo ndio tunapokuwa tunapingana na mamlaka ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Kadiri mtu anavyomwasi Mungu kwa njia yoyote ile, ndivyo ambavyo anamhuzunisha Roho wa Mungu. Naam, ndivyo ambavyo anavyotengeneza mpaka na hivyo kukataa mawasiliano kati yake na Roho Mtakatifu. Mtu anakuwa anamwekea Mungu mpaka. Mara kadhaa tumemwekea Roho Mtakatifu mipaka. Mara kadhaa tumemwekea Roho Mtakatifu mipaka kwa namna mbalimbali. Wakati mwingine tulimwekea Roho Mtakatifu mipaka tukadhani Roho Mtakatifu anaweza kafanya A, lakini B Roho Mtakatifu hawezi. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, nikutie moyo katika jina la Yesu. Kama ulifika mahali ukawa unampinga Roho Mtakatifu na kumwekea mpaka, inuka kwa jina la Yesu Kristo, ukakae magotini na kuomba toba. Umwambie Bwana, ninaamini ya kwamba unaweza mambo yote, unaweza kutenda mambo yote. Usimwekee Roho Mtakatifu mipaka, usimwekee Mungu aliye hai mipaka. Uasi wa mwanadamu ni kikwazo na ni kizuizi kwa Roho Mtakatifu kumsaidia na kumuongoza katika mapenzi kamili ya Mungu. Ndio maana Anasema Mtume Stefano anasema siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Kuna namna alitaka kuwasaidia wana wa Israeli nao wakakataa usaidizi wake. Ndivyo ambavyo pia hata kwenye kizazi chetu cha leo kuna namna Roho Mtakatifu anataka atusaidie, lakini watu hatutaki usaidizi wake. Kuna namna Roho Mtakatifu anataka kulisaidia kanisa, lakini kanisa halitaki usaidizi wake. Kuna namna Roho Mtakatifu anataka kuisaidia ndoa yako, lakini umemwekea mipaka. Kuna namna Roho Mtakatifu anataka kusaidia masomo yako, lakini umemwekea mipaka. Nisikie mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anatamani kukusaidia. Bwana anataka kukusaidia mpendwa wangu, anataka kukusaidia. Uasi unaweza kuwa kwenye neno la Mungu au kwenye maelekezo mahususi ambayo Roho Mtakatifu anatupa, na katika hatua mbalimbali za utendaji au utekelezaji wa kusudi la Mungu kwenye maisha yetu tunajikuta tunakuwa tunakataa maelekezo hayo. Zaburi ya 32 mstari wa 8, ninaukumbuka sana mstari huu wakati ambapo Mungu alivyokuwa ananiita kwenye huduma, kwenye daraja la utumishi la kichungaji. Mungu alipata kusema nami ujumbe huu wakati ambapo Bwana alipokuwa ananiita nikiwa kijana na sikuwa na uzoefu wowote wa huduma, sikuwa na ujuzi wowote, sikuwa na jua lolote, nikiwa katika maombi ya muda mrefu sana nikimtamani Mungu aseme nami kwa ajili ya upadirisho ule. Siku nilipowekewa mikono, ninakumbuka usiku ule tulikuwa tukibadilisha mwaka kutoka mwaka uliokuwa unapita tunaingia katika mwaka mpya. Nikiwa katika maombi ya kumshukuru Mungu kwa tendo la upadilisho uchungaji, ninakumbuka Bwana alisema nami neno hili, na mara kadhaa nimekuwa nikikushirikisha, na siku zote neno hili limekaa katika moyo wangu. Ninakumbuka maneno haya Bwana alisema nami nilivyokuwa ninamwambia kwamba nisaidie kwa ajili ya huduma, kwa maana sijui lolote, mimi sina uzoefu wote kwa kazi yako Bwana. Ndiyo nimekuwa nikifanya huduma kwa maana ya kuhubiri, kwa maana ya kufundisha, lakini kwa ukweli sina uzoefu kwa ajili ya daraja la kichungaji. Ninakumbuka siku ile, usiku ule wa manane, Bwana alisema nami ujumbe huu, akaniambia nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ninakumbuka neno hili liliweka msingi wa namna ya kutembea katika huduma ya kitumishi ambao Bwana alikuwa ameniita na ambayo nimekuwa nikimtumikia tangu wakati ule, na Bwana amekuwa mwaminifu kunisaidia hata katika nyakati ambazo ninapungukiwa. Bwana amekuwa mwaminifu kunisaidia hata katika nyakati ambazo ninataka kuanguka. Bwana amekuwa akinisaidia, amekuwa akinikumbusha kwa habari ya jambo hili. Yohana 14:26 imeandikwa, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliwaambia. Pendo mwana wa Mungu, Mungu anatamani kutufundisha. Anatamani kutufundisha. Moja ya eneo la kazi muhimu sana ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza tuweze kuijua kweli yote, kwa maana yeye Roho Mtakatifu ananena kila ambacho Kristo anataka akifikishe kwa kanisa. Hii maana yake nini? Hii inatuonyesha kwamba Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu amekusudia kuyaongoza maisha ya wanadamu katika kusudi lake, na hivyo mwanadamu hana budi kuishi kwa kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu. Hii inatuonyesha dhahiri kwamba Mungu ameweka njia kwa Roho wake Mtakatifu. Anataka kanisa liongozwe na Roho Mtakatifu kufikia kusudi ambalo Bwana amelikusudia. Sasa uasi mbaya zaidi ambao mwanadamu huwa tunaofanya ni ule wa kutenda au kwenda kinyume na mapenzi au maelekezo ya Mungu kwenye maisha yetu na kuamua kuyafanya yale ambayo yanatupendeza sisi ili kwamba tu tuweze kukamilisha matakwa yetu. Lakini nikwambie mpendwa mwana wa Mungu, hivyo ndivyo ambavyo tunajikuta tunamwasi Mungu. Ngoja tuangalie mifano michache sana. Tuangalie mifano michache sana namna ambavyo dhambi hii unaweza ukaiona katika Biblia. Dhambi ya Haruni na Miriam dhidi ya dhambi ya Haruni kutengeneza sanamu ya ndama, ukisoma Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka 14 na kitabu cha Kutoka sura 32 mstari wa kwanza mpaka 35. Lakini pia uasi wa Ibrahimu na Sara kwenye Mwanzo sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na Wagalatia sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 31. Pia unaweza ukajifunza jambo hili kupitia uasi wa Musa na Haruni, walivyolazimisha. Mungu anawaambia kwa habari ya kuwasaidia wana wa Israeli kuwapatia maji kutoka kwenye mwamba. Musa na Haruni wanafanya makosa kana kwamba wanataka kujionyesha wao ndio wanaweza, na iligharimu maisha ya mtumishi wa Mungu Musa asiweze kuiona Kanani ambayo ilikuwa imeandaliwa. Lakini unaweza ukaona uasi wa Daudi kwenye Samueli wa pili sura 11 Mstari wa kwanza mpaka wa 27, na unaweza ukaona uasi wa Sauli kwenye Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 35. Mpendwa mwana wa Mungu, tunawezaje tukafanya kukaa katika mapenzi ya Mungu ili tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu? Mpendwa mwana wa Mungu, matokeo na athari za uasi ni kubwa kiasi kwamba mwanadamu ndio huwa anaathirika. Kwa ni lazima sisi kama watoto wa Mungu tujifunze kuenenda kwa Roho ili tusije tukamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwenye Wagalatia 5:16 mpaka 18 imeandikwa, anasema basi nanena, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Kuenenda kwa Roho maana yake ni nini? Maana yake ni kuishi kwa kuongozwa na utaratibu wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Nabii Yeremia 31 mstari wa 33 anasema, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na Biblia inasema kwamba zipo sheria kuu mbili zinazotaka kuongoza maisha na mwelekeo wa kila mtu hapa duniani. Moja ni sheria ya Roho wa uzima, lakini pili ni sheria ya dhambi na mauti. Hizi ni sheria ambazo daima zinapingana na haziwezi kuja kupatana hata siku moja, hata siku moja, mpaka Kristo atakaporudi hapa duniani. Hizi sheria haziwezi zikapatana. Hakuna mahali zinaweza zikakutana hizi sheria mbili, sheria ya Roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Hizi ni sheria mbili ambazo zimepingana siku zote, hazitakuja kupatana. Na hivyo ni uamuzi wetu sisi sasa kama wanadamu kuchagua sheria ambayo tunataka iongoze maisha yetu, kwa sababu mtu anapoishi kwa mojawapo ya sheria hizi husika inamtenga mbali na sheria nyingine. Ukiamua kuongozwa na sheria ya Roho wa uzima, itakutenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ukiamua kuongozwa na sheria ya dhambi na mauti, itakutenga mbali na sheria ya Roho wa uzima. Kabla ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, sheria ya dhambi na mauti inayofanya kazi kupitia mwili ilikuwa na nguvu dhidi ya Torati. Torati ilikuwa ni dhaifu juu ya mwili, na kwa hiyo maagizo ya Torati yasingeweza kutimizwa ndani ya mwanadamu. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ili aihukumu dhambi kupitia kwenye mwili wake, na kwa njia hiyo wale waendao kwa Roho ili waweze kutimiza mahitaji ya sheria. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, kuna vitu, kuna mafuta, kuna hekima, kuna nguvu, kuna neema ambayo huwa inaachiliwa ndani ya mtu au juu ya mtu husika ili kumsaidia namna ya kuenenda anapoishi hapa duniani. Ninasikitika kusema kwamba bila kujifunza na kuwa na nidhamu ya kuenenda kwa Roho, watakatifu wengi, watoto wa Mungu wengi wataendelea kuwa watu wenye kulalamika kila siku, huku akipoteza fursa nyingi ya mafanikio sambamba na kushindwa kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Kama tutaamua kuendelea kuwa na michanganyo, hatuwezi kumletea Mungu matunda. Hatuwezi, mpendwa wa Mungu. Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza, Mungu anataka ajidhihirishe. Mungu anataka ajidhihirishe. Anataka kujidhihirisha kwenye maisha ya watakatifu. Anataka kujidhihirisha. Ninamjua huyu Roho Mtakatifu, yeye yuko tayari kujidhihirisha, mpendwa wangu, kama tutampa nafasi aongoze maisha yetu, atawale maisha yetu. Kumbuka, Roho wa Mungu ana utaratibu, ana sheria zake ambazo sharti tuzijue na kuzifuata, ndipo tutaweza kutembea naye na kuenenda kwa Roho. Mtu anapochagua kuenenda kwa Roho, Roho Mtakatifu kutokana na nafasi yake na wajibu wake kwetu atatuongoza. Atatuongoza katika shauri sahihi kwa wakati wote. Hata hivyo, ili mtu aenende kwa Roho ni lazima kwanza atambue nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini pili, ampe kibali cha kuyaongoza maisha yake. Na tatu, ajue namna ya kuhusiana na kuwasiliana na Roho Mtakatifu. Mambo haya matatu nataka nimalizie. Mambo haya matatu. Ili mtu aenende kwa Roho, Biblia inasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza tamaa za mwili. Ili mtu aweze kuenenda kwa Roho, lazima afanye mambo haya matatu. Jambo la kwanza, atambue nafasi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake. Siku moja nilipata kuuliza swali hili katika kanisa letu la nyumbani. Nilipata kuuliza, Roho Mtakatifu ni nani?
Tulikuwa wengi katika kanisa la nyumbani na nilipata majibu ya aina tofauti tofauti. Watu walikuwa wanamuona Roho Mtakatifu kama nguvu. Wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Sikiliza, Roho Mtakatifu sio nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, na anapokuwepo Mungu ujue nguvu lazima ziwepo. Kwa lazima mtu atambue nafasi ya Roho Mtakatifu ni ipi ndani yake. Utasoma Yohana 14:17. Pili, lazima mtu ampe kibali Roho Mtakatifu kuongoza maisha yake. Usipompa Roho Mtakatifu kibali cha kuongoza maisha yako, tamaa za mwili zitakusumbua. Lakini la tatu, lazima ujue namna ya kutembea na Roho Mtakatifu. Lazima ujue namna ya kuhusiana na Roho Mtakatifu. Lazima ujue namna ya kuwasiliana na Roho Mtakatifu. Mpendwa mwana wa Mungu, nidhamu ya kujifunza na kudumu kuenenda kwa Roho itakusaidia usiseme au kufanya mambo unayotaka wewe wala kuyatafuta ya kupendezayo, bali uishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Chagua leo, chagua Jumapili ya leo kuenenda kwa Roho, nawe hutajutia maamuzi yako ya kuokoka, bali ndivyo utakavyojua upendo na uwezo wa Mungu katika kuongoza watoto wake kwenye shauri lake wanapokuwepo hapa duniani. Mpendwa mwana wa Mungu, utafurahia maisha ukimruhusu Roho Mtakatifu aongoze maisha yako, ukimruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako, utafurahia maisha ya wokovu. Watu wengi wameona maisha ya wokovu ni mzigo kwa sababu hawajampa nafasi Roho wa Mungu, hawajampa nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu, hawajampa nafasi ya kutawala maisha yao. Mpendwa, mpe Roho Mtakatifu nafasi, hautajuta. Hautajuta mpendwa wangu. Na mimi ninatamani kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unamtamani Roho Mtakatifu aongoze maisha yako. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Mara kadhaa sikufuata maelekezo ya Roho wako Mtakatifu. Mara kadhaa sikufuata maongozi ya Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana unirehemu. Nimekuhuzunisha Roho Mtakatifu mara nyingi, ninaomba unirehemu. Ninaomba neema yako sasa. Unaponipa neema ya kutembea katika mapenzi yako Jumapili ya leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninakusihi tawala maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako. Baba, utukuzwe Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Asubuhi ya leo ninamkabidhi mtoto wako huyu aliyekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba umsaidie kudumu katika wokovu. Ninaomba umsaidie kutembea katika mapenzi yako. Ninaomba umsaidie Kristo. Nenda pamoja naye, muongoze, mfanikishe katika mambo yote. Na ninakushukuru Baba yangu na Mungu wangu kwa rehema na pendo lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Basi tembea pamoja nasi sasa katika makusanyiko yetu Jumapili ya leo, na neema yako Baba isitupungukie. Ninawabariki watoto wako hawa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mvua ya baraka ikaonyeshe katika makusanyiko yao. Usiwaache Baba, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu Jumapili ya leo katika kusanyiko lako. Mungu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.